Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Ainabkoi Broadcasting Club ABC, na karibu katika makala mapya ya Jicho Pevu. Hii leo katika makala haya tunalizamia swala zima la kwa nini wanaume wanaambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kwa wingi kushinda wanawake. Kulingana na utafiti uliofanywa na mwanahabari mpekuzi wa Ainabkoi Broadcasting Club ABC MC Emmanuel Mwanabunduki, imebainika kwamba viungo vya mwili wa binadamu vinapaswa kutumika ipasavyo kama ilivyopangwa na Muumba. Lakini imebainika kwamba katika mwili wa mwanaume kuna chembe chembe machoni mwao ambazo hazitumiki vizuri. Kinyume na wanaume, wanawake wakitukanwa, wakipigwa ama kudhulumiwa kwa njia yoyote ile, wao hulia na kutiririkwa na machozi kiasi cha kupunguza uzito wa dhulma waliopewa. Swala hii imefanya mili yao kuwa imara na thabiti kiasi cha kuweza kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Wanaume kwa upande mwingine, hata watukanwe vipi, hata wapigwe vipi, hata wadhulumiwe vipi, ni nadra sana kwa wao kulia hadi kutiririkwa na machozi, swala ambayo imefanya mili yao kuwa dhaifu kiasi cha kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kwa namba ya juu kabisa. Swala hii ya kutolia mbele ya umma inapaswa kukashifiwa vikali, kwani haijaandikwa popote kwamba kulia ni dhambi. Huenda swala la kulia hadharani imemfanya naibu rais kuruhusiwa kwenda kanisani, sio tu kwa sababu ana miaka chini ya umri wa miaka 58, bali mwaka wa 2013 punde tu serikali ya Jubilee ilipopata ushindi wa kura ya urais, naibu rais Bwana William Samoei Ruto alionekana hadharani akilia na kutiririkwa na machozi ya furaha. Swala hii ya kulia hadharani imemfanya yeye kuwa imara na thabiti kiasi kwamba ukiuliza wakaaji wa bonde la Ufa Bwana William Samoei Ruto ni nani, watakujibu yeye ni Nyiganet ab Nandi ak Rift Valley kwa Mogul.
Mwanabunduki, si hata Raila pia analia?
Naam. Kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, machozi yake huwa yatiririki kwa hiari, bali ni kwa kulazimishwa kwa kurushiwa vitoza machozi au tear gas kama inavyojulikana. Nikiripotia Ainabkoi Broadcasting Club ABC kutoka mtaa wa Sinai, Eldoret, County ya Uasin Gishu. Jina langu ni ABCDEF, yani Ainabkoi Broadcasting Club Director Ereng Future Journalist.